Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaqulu alhaqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya liqaumin ya'lamun. Sura yetu tunaokwenda nayo ni Surat Fussilat, ambayo bado tunazungumza mazingira iliyoshukia sura hii, mazingira ambayo yalishukia sura hii. Jana tukazisoma aya nyingi zinazoonyesha upinzani uliokuwa upo kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwa Maka, na ndio mazingira ambayo hii sura imeshuka. Tumalizie na kisa kimoja kinachomhusu Utba ibn Rabia. Ana kisa chake huyu kinachohusiana na kushuka kwa sura hii. Mazingira yaliyokuwa yamesababisha sura hii pia kushuka ni kipindi ambacho Hamza amesilimu. Aliposilimu Hamza, kisha akasilimu Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kusilimu kwao walibadilisha mazingira ya Maka kwa ujumla. Makureishi walikuwa wana nguvu nyingi kufanya dawa ya mtume iende siri siri. Waliposilimu watu hawa wawili, dawa ikabadilika mfumo, ikawa si siri tena, ukawa mwelekeo umekuwa unatisha kwa Makuraishi. Wanapata tabu kidogo kuona watu wawili hawa walikuwa ni ngao kwao, nguzo kubwa. Nguzo hii imekuja kwenye Uislamu, huu mtihani. Nguzo hii ilikuwa inaingia majumba yao yote kwa ajili ya shura ya kupiga vita. Leo wanaweza kuingia hata nyumbani kwao kufanya chochote tu, kufanya ujasusi wowote wanaotaka, wala hawaogopi. Sasa nini kifanyike? Makuraishi walifanya shura ya haraka sana, wakaitisha kikao cha haraka, viongozi wakubwa wakae wajadili mfumo wa utawala wao uwe vipi pale. Muhammad imekuwa ni tishio kidogo, anasumbua. Wakati wamekutana hawa viongozi wa Maka vigogo, Utba ibn Rabia akawaambia, mimi nina rai, mnaonaje? Akaifikisha rai yake kwao, wakaipokea. Akawaambia, mnaonaje mimi kwa rai hii ya vitu hivi nimfuate Muhammad nikazungumze naye tufanye makubaliano? Wakamwambia, nenda bwana Abul Walidi, nenda akafanye hivyo. Yaani wamekuwa wana wasiwasi, wanatamani kupatikana namna yoyote ya mafungamano, mahusiano, wapate kupata mazungumzo ya pamoja, iwe Muhammad ana lake au amekubali mambo yao. Wakamkubalia, wakamwambia nenda. Utba ibn Rabia akaondoka Amfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaenda moja kwa moja msikitini, Masjid al-Haram, ana uhakika atamkuta pale. Alipofika msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pahali peke yake. Akasema hapa hapa pazuri sana kuzungumza naye. Akamfuata, akamsalimia, akakaa naye karibu. Akamwambia, nimekuja, nina mambo nataka nikuzungumze na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tafadhal, karibu. Akapangilia mambo yake kwa mpango mzuri kiujanja, mambo ambayo yanaweza yakaingia akilini, yakaishawishi akili, yakamuingiza mtu kwenye tuhuma, ajisikie dhamiri yake inapata tabu. Akamwanza akimpandisha daraja kwanza, anamwambia, yabna akhi innaka minna haithu qad alimta min as-sulta, we mtoto wa ndugu yangu, wewe unajua katika jamii yetu, unajua una daraja kiasi gani, tunakujali kiasi gani. Kwa upande wa familia, kiukoo, unajulikana we ni mtu wa namna gani. Nafasi yako katika jamii hii unaitambua we, na sisi tunakutambua, tunaijua nafasi hiyo. Mtume anamsikiliza, akamwambia sawa sawa. Akamwambia, innaka qad ataita qaumaka biamrin adhim, unajua wewe pamoja na nafasi hii ulionayo, lakini umewaletea watu wako jambo kubwa mno. Farrakta bihi jamaatahum wa saffahta bihi ahlamahum waibta bihi alihatahum wa dinahum, jambo lako ulilolileta kubwa limepangua umoja wao, umewafanya wanajisikia vibaya, kila kitu chao umekifanya kibaya, umewatia aibu miungu yao, dini yao umeifanya si chochote. Wakafarta bihi man madha min abaihim, umewakufurisha wazazi wao waliokufa, manake wamekufa vibaya kwa maelezo yako. Famalaka anta waliddin, malaka anta waddin, hivi wewe na haya mambo uliokuja nayo ya dini, hii dini uliokuja nayo wewe na dini wapi kwa wapi Muhammad wewe bwana? Daa dina li ahli din, waachie dini watu wa dini hao. Makuhani ndio watu wa dini, wale watu gani kule kama vile wanaswara, si kuna vigogo wanajulikana wale bwana, waachie watu wa dini, wewe na dini wewe. Akampindulia kidogo, akamwambia waqad yakunu ma aqdamta alayhi hadha mujarrad khata ghair maqsud, pengine lakini inawezekana umefanya haya si kwa kukusudia, pengine anamweka sawa, yani pengine labda umeweza kufanya vitu hivi sio kwa kukusudia, lakini ujue umesababisha matatizo kwa watu wako, umesababisha hili hili hili, na hii nafasi yako kwetu ni kubwa. Sanu'ridu alayka umuran fakhtar minha ma shi'ta, sisi tutakuletea mambo fulani uchague katika hayo. Ukichagua hayo yakikufaa tutaelewana. Yaani kama vile amembandika tuhuma tayari, wewe kwa kwetu kama mtuhumiwa wewe, na pengine labda umekosea hukukusudia. Sasa tutakuletea hizi habari zetu, uchague wewe, zungumza, mimi nakusikiliza. Akamwambia jambo la kwanza katika tuliokuja nayo, yabna akhi in kunta innama turidu bima jita bihi min hadha al-amr malan, kama wewe hili jambo ambalo umelileta Umelileta ukiwa lengo lako ni kupata mali. Jama'na laka min amwalina hatta takuna aktharana malan, sisi tu kwa umoja wetu, yani wale umoja wao vigogo wa Maka, tutakukusanyia mali zetu mpaka utupite, uwe umetuzidi mali wewe. Kwa umoja wetu tutafanya juhudi yote mpaka wewe utuzidi. La kwanza hili. Jambo la pili, wa in kunta turidu bihi sharafan sawadnaka alaina hatta la naqta amran dunak, kama umekuja lengo lako ni ukubwa, labda uongozi, sisi tutakufanya kiongozi wetu, tusikate amri yoyote yako, hatuwezi kuamua jambo mpaka upitishe wewe. Kama lengo ilikuwa labda haya unaotuletea ni kuwa mkubwa, kuwa kiongozi. La pili, wa in kunta turidu bihi mulkan malaknaka alaina, malaknaka alaina, kama lengo ni kuwa kiongozi mfalme, maana yake ili kutaka utukufu mwanzo. Nimesema uongozi utukufu, kama ni cheo sisi tutakupa daraja ya cheo, kama ni ukubwa wa uongozi tutakupa uongozi kwetu, utakuwa ndio mfalme wetu, kiongozi wetu kabisa. La nne ambalo kidogo la utovu wa nidhamu, lakini bado akalizungumza kwa njia ya adabu vile vile. Ikiwa hili ulilolileta pengine labda ni aina fulani ya shetani au kuna kitu kidogo kimekuathiri, umeathirika kiakili hivi, unahitaji tiba, si tutakutibu, tutatafuta tabibu wa kutibu. Tutafanya kila namna mpaka tumpate tabibu aweze kukutibu. Alipopiga pause pale akawa haendelei, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aqad faraghta ya Abal Walid, umemaliza yote uliokuja nayo Abal Walid? Abal Walid akasema naam, nimemaliza. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fasma minni, sasa nisikilize mimi. Yule bwana mkubwa yule alikuwa anaona moja kwa moja ni kuambiwa tayari, lakini sasa itabidi asikilize. Si umemletea nani zako, sio yale ma proposal zako umeshazileta, si ndio hivyo? Sasa si unamsikiliza upande wa pili? Akamwambia sasa fasma minni. Utba akasema, ambaye ndio Abul Walid, Utba ibn Rabia akasema af'al, nitakusikiliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatafuta fursa hii ya kusikilizwa. Watu wameshaambiana msimsikilize huyu. Sasa wewe umekuja mwenyewe leo, utasikiliza usikilize? Utasikiliza. Akatulia, japo hapendi kusikiliza yatakayokuja, hajui atasikiliza nini, lakini lazima asikilize. Pengine atakajibu proposal zako, si ndio hivyo? Akamwambia nitasikiliza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutoa maneno sasa kichwani mwake. Alianza bismillahir rahmanir rahim, hamim, yale yale, tanzilu minar rahmanir rahim. Baada ya hamim, hemim, tanzilu minar rahmanir rahim. Haya ninayokueleza ni uteremsho unaotoka kwa yule Allah mwenye huruma kwa viumbe wake wote duniani, anawarehemu. Anayetii na asiyetii anapata rehma kwa nani? Arrahman, ambaye ni Arrahim, atawarehemu akhera watakaotii tu. Abul Walid, utasikiliza usikilize? Lazima asikilize, sawa sawa, eh? Kitabun fussilat ayatuhu, haya ninayoyazungumza ni kitabu kutoka kwa huyo Arrahman Arrahim. Fussilat ayatuhu, zimefafanuliwa vizuri aya zake. Qur'anan, ni kisomo arabiyan, cha lugha yenu kabisa Waarabu nyinyi. Liqaumin ya'lamun, Kwa watu wenye kufahamu vizuri hii lugha. Utba anaifahamu haifahamu? Si ndiye aliyechaguliwa kuja hapo? Mtu mwenye hekima kushinda wenzake amekuja, manake anasikia, si ndio? Utba ibn Rabia anasema nimepatikana leo hapa. Ujumbe huu unaotoka kwa Ar-Rahman Ar-Rahim, bashiran, unaleta habari njema kwa watakaoamini, wanadhiran, na unaonya, ni ujumbe wenye kuonya kwa watakaokataa. Wenye kuamini wakakubali, kuna mambo mazuri wakinikubali mimi ni nabii. Huu ujumbe ambao ni kitabu kimekuja kwa lugha yenu, bashiran, unatoa habari njema, sawa sawa, eh? Wanadhiran, na unaonya. Ujumbe huu fa'arada aktharuhum, wakaupuuza wengi wao wanaoitambua lugha. Walidi anajua hilo, halijui? Fa'arada aktharuhum, wakaupa mgongo wengi wao ujumbe wenye kuonya vizuri. Fahum la yasmaun, wakawa hawausikilizi, na wakiusikiliza hawausikilizi kwa manufaa. Ameingia kwenye mtego, hajaingia? Ameingia mtegoni, hana namna, lazima ausikilize ujumbe wote. Waqalu, na wakasema hawa wenye kuelezwa ujumbe huu, manake ni kweli wamekwisha sema huko, na huu ndio hapa ametumwa sasa kuja kusikiliza, atawafikishia wenzake, si ndio hivyo? Waqalu, na wakasema hawa wenye kujua lugha hii, qulubuna fi akinna, mioyo yetu iko kwenye vifuniko kabisa, imezibwa, imehifadhiwa kukafungwa juu. Fi akinna, iko kwenye vizibo, vifuniko, aghtia, ambavyo vimefunika. Mimma tad'una ilaihi, kwenye haya unaotuitia Muhammad, sisi mioyo imefungwa, manake hatukuwezi kukuelewa, si ndio hivyo? Ndivyo walivyosema hawa wenye lugha hii walipoletewa kitabu hiki. Wa fi adhanina, wakaendelea kusema watu hawa, na katika masikio yetu waqrun, kuna nta, kumeingizwa vizibu nani kabisa, gundi nta, manake samamun, uziwi. Tumeshakuwa kuna uziwi sasa, manake Muhammad unapata tabu, unaongea na watu ambao ni viziwi, hawakusikii. Ndivyo walivyosema. Wa min bainina wa bainika, na kati yetu sisi we Muhammad na wewe, katikati yetu sisi hijabun, pana kizuizi. Wakasema hivyo watu hawa ambao ndio waliokutuma wewe, umetumwa na watu waliosema maneno haya. Wa min bainina wa bainika hijabun, na kati yetu sisi na wewe kuna pazia au kuna kizuizi, kizuizi ambacho kinafanya ujumbe wako hauji kwetu, wakati ni lugha yao wanaoielewa. Watu wakasema hivyo. Mwisho wakaniambiaje watu hao? Wanasema fa'mal innana amilun, fanya mambo yako, usijali habari zetu, na sisi amilun, tunafanya ya kwetu, hatujali habari za kwako, endelea na zako. Watu wakaniambia hivyo. Mmeipata picha? Mtume anaambiwa qul, sema uambie, manake ndio tayari anamwambia hiyo, anamwambia huyu mjumbe, si ndio hivyo? Qul, sema uambie, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Yuha ilayya, ninafunuliwa wahi, naletewa ujumbe kwangu mimi, unaletwa ujumbe. Annama ilahukum ilahun wahid, ya kwamba mwabudiwa wenu anastahili kuabudiwa ni mwabudiwa mmoja tu. Nyi mna waabudiwa wengi, mmejipangia taratibu za ibada za kwenu, lakini anastahili kuabudiwa wenu, mwabudiwa wenu anastahili awe ni ilahun wahid, mwabudiwa mmoja tu. Mwabudiwa mwenyewe anakupeni amri hii, fastaqimu ilaihi, nyookeni kuelekea kwake, kuweni na istiqama, shikeni njia ya kwenda kwake. Istaqimu ilaihi, kuweni na msimamo wa kwenda kwake huyu mwabudiwa peke yake.
Tena wastaghfiruhu, na mumuombe msamaha kwa hizo habari mlizozifanya zote, kumshirikisha siku zote mumefanya vitu si sahihi. Alkaaba mumeijaza masanamu, mnafanya vitu mnavyotaka wenyewe. Istaghfiruhu, muombeni msamaha, atakusameheni. Aya ikaishia wawailun, wawailun, ole. Manake ukiambiwa ole wako, ukiambiwa hivyo kwa mfano, manake nini? Tishio hilo, ole wako, manake kuna adhabu pengine huiwezi hapo. Wawailun, ole wao nani? Lilmushrikin, ole wao washirikina wanaomshirikisha huyu mwabudiwa mmoja. Anaelezwa bwana aliyetumwa kupeleka ujumbe kana kwamba anaambiwa nenda kawaambie wailul lilmushrikin, ole wao wote wanaomshirikisha ilahun wahid. Mushirikina wenyewe kina nani? Alladhina la yu'tuna zakat. Hapa pana kitu kidogo kina ugeni, kinahitaji maelezo mengi. Baadhi ya mufassirina wamesema alladhina la yu'tuna zakat, wale watu ambao hawaleti utakaso, manake hawajitakasi kwa imani kumwamini Allah. Na tafsiri ya itau zakati inajulikana kutoa zaka, si ndio? Zaka kipindi hicho haijafaradhishwa, bado ni kipindi cha Maka. Zaka imefaradhishwa Madina mwaka wa pili. Maneno haya pamoja na kufasiriwa kwamba ni kujitakasa, hata zaka pia ni kujitakasa. Zaka ni kutakasa mali, kutakasa nafsi, sawa sawa, lakini yana ishara fulani. Ishara gani? Ishara ya kwamba ndani ya Maka neno zaka lilikuwa bado linajulikana, kama vile swala ilikuwa iko swala Maka, lakini ya namna gani? Imepoteza mwelekeo. Swala hizo kwa Nabii Ibrahim alivyokuwa na swali zimepotea. Hija ilikuwa Maka, hija ipo pamoja na kwamba pana masanamu, lakini hija ilikuwa ipo. Mnanipata vizuri hapo au? Ile Alkaaba iliyojengwa na Nabii Ibrahimu ile, Nabii Ibrahim kabla hajafa amekwisha fundisha vitu pale, pana dini inajulikana, sawa sawa, na dini yenyewe ni Uislamu, ndio maana Alkaaba iko pale. Na Uislamu kwa kawaida una hija, una swala, una zaka, sawa sawa, unafunga kwa namna hizo zilizokuwa kipindi hicho. Lakini kwa kufa kwake Nabii Ibrahim kwa muda mrefu mambo yamepotea. Napenda nizungumze hili kuwazindua kwamba kuna lugha inayosemwa Nabii Muhammad ndiye aliyefundisha Uislamu, ama sivyo? Si ndio uelewa uliopo kwa wengi? Uislamu umeanzishwa na nani? Na Muhammad kule Maka. Muhammad kule Maka alikuta Alkaaba ipo. Huyo aliyekuwa alijenga Alkaaba alikuwa na dini gani? Alikuwa Muislamu. Sasa Uislamu hakuanzisha Muhammad basi. Muhammad alichokuja kukifanya ni nini? Mungu amesema katika Qur'an, thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia wewe Muhammad, anittabi, ya kwamba ufuate millata Ibrahima, mwendo ule wa Nabii Ibrahimu uliokwisha potezwa. Kwa hiyo Mungu anamfunulia tena. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata hii zaka pale Maka ilikuwa zaka ipo, inajulikana kitu kutoa zaka, lakini kutoa zaka kwa khiari ya mtu tu, kwamba ana vitu vyake akitoa anaita zaka. Na ushahidi wa kwamba neno zaka lipo huko nyuma, angalia Wakristo pia wanazungumza zaka, tena wanaita fungu la kumi, sawa sawa, wanaiita zaka kwa taratibu hizo watakazoziita. Wamelitoa wapi neno zaka? Ni kwamba kulikuwa kuna Uislamu huko kwa Nabii Isa. Nabii Isa alikuwa Muislamu, lakini mambo yakapotezwa. Kwa hiyo wao pia neno zaka lipo. Kwa hiyo Mungu anazindua wailul lilmushrikina, ole wao wale washirikina, alladhina la yu'tuna zakata, ambao hawatoi zaka, hawajitakasi, wa hum bil akhirati, nao kuhusu akhera, hum kafirun, wanaikanusha. Ole wao, kawapelekea habari hizo, ole wao.
Katika mambo yaliyokuwa yanapingwa sana na Makureishi ni mambo ya akhera, mpaka ikaja amma yatasaalun. Jambo gani hawa wanaulizana? Anin naba'il adhim, wanaulizana habari kubwa sana. Alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo wao wametofautiana. Kalla sayalamun, wakome, watajua tu mambo ya kiyama, alafu kuwe kuna ufufuo, watu wamefufuliwa, wamesimamishwa, wakalipwe. Ndio vitu walikuwa wanavikataa kataa hivi, sawa eh? Sasa ole wao wakawape taarifa hii. Walid, Abal Walid ambaye ni Utba ibn Rabia ametulia, anasikiliza ujumbe unavyoshuka, unamgusa. Tunamwambia Muhammad mtunga mashairi haya, sio mashairi haya. Tunasema mchawi huyu, huu sio uchawi. Ukamgusa akawa hana cha kusema, lazima atulie. Akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsomea, innal ladhina amanu, wale ambao kwa hakika wale ambao watakuwa wameamini, manake ni ujumbe ninaoleta, wakaniamini sawa sawa, wa amilu salihati, na wakafanya mema ambayo nitakuwa nimeyafundisha, lahum ajrun, watapata malipo kwa Allah, ghairu mamnun, ghairu mamnun, yasiyokuwa yenye kukoma kukatika, watakuwa na malipo ya mfululizo. Ndilo jambo ambalo wao wanalikataa, kuwa na malipo yasiyokoma yasiyokatika. Ni akhera hiyo, ni peponi huko. Vitu hivyo vya kubuni buni, kawaeleze hivyo ujumbe. Manake huyu bwana amekuja kuutafuta mwenyewe, si ndio? Akipewa manake yeye si mjumbe, akifika ataulizwa vipi? Na kweli alipofika aliulizwa, lakini amefika kwa uso sio aliondokea, amefika amechanganyikiwa. Innal ladhina amanu, kwa hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya yaliyo mema nitakayowafundisha, lahum ajrun, ni ya kwao malipo, ghairu mamnun, malipo ambayo hayana kikomo, hayatokatika, hayana mwisho. Ni peponi huko, sawa sawa eh? Ndiko hakuna mwisho. Mtu akishafika kwanza, kwa ujumla tukishakufa huko tunakokwenda hakuna mwisho. Sasa imma hakuna mwisho adhabu, au hakuna mwisho rehma za Allah, ndio ilivyo, sawa sawa. Naam. Baada ya kusikiliza kituo hiki, maneno yakabadilika. Qul, sema Mtume uambie, na mjumbe wa kuambiwa yupo hayupo? Yupo. Qul, waambie, sema uambie, a innakum, hivi nyinyi, pamoja na anayesikiliza, hivi nyinyi, latakfurun, mnamkanusha, mnamkufuru, billadhi khalaqa al-ardha, kumkufuru yule aliyeumba ardhi, fi yaumaini, kwa siku mbili. Allah anajitangaza sasa, anajitangaza uwezo wake. Mnamkufuru huyo aliyekuumbieni ardhi kwa siku mbili. Hii kwa sasa hivi msiweke maswali, mtakachokisikia sasa hivi nakipitia hivyo hivyo tu, sawa eh? Insha Allah tukikutana tena kesho kutakuwa kuna ufafanuzi kwa aya nyingine zitakazotoa majibu ya yale ambayo yatakuwa yanatatiza. Insha Allah, Mungu atuweke hai. Sasa hivi acha tupite tafsiri hivi hivi hapa hapa ilipo tu, kwenye kitu ambacho utaona kimevuruga kichwa kidogo, achana nacho, shika twende tu. Qul, sema uambie, a innakum, hivi nyinyi kwa hakika, latakfuruna, mnamkanusha, mnamkufuru, mnampinga, billadhi, yule ambaye khalaqa al-ardha, ameiumba ardhi hii mnaoishi, fi yaumaini, kwa siku mbili, watajaluna lahu, na mnamfanyia yeye andada, washirika, mnamfanyia washirika huyo aliyekuumbieni ardhi. Allah anatangaza uwezo, manake hawa washirika wenu wameumba nini? Hakuna kitu. Huyu amekuumbieni ardhi kwa siku mbili, amejitangaza nguvu zake Allah. Siku tukizungumza siku mbili hapa kwenye akili haraka haraka Isije siku mbili unazozijua za masaa 24. Zisije hizo, ondoa hizo. Kwa nini zisije hizo? Kwa sababu hapo akiumba ardhi hii Allah, ilikuwa masuala ya kuwa kuna masaa 24 hayajakuwa tayari. Ngoja nizisogeze akili kidogo haraka haraka. Usiku na mchana ulianza upi? Kipi kilianza, usiku au mchana? Kwa ushahidi gani? Jua ni sharti ya mwanga. Kwa hiyo usiku ndio ulianza. Ulianza kwa sababu lilikuwa hakuna jua. Kwani ambapo hakuna jua tu ndio ni usiku? Hapa ndani jua likiwa haliingii kumekuwa giza, inakuwa usiku Kama jua lilikuwa hakuna, manake hakuna usiku, hakuna mchana. Ndio maana yake hiyo, ama sivyo? Anayesema mchana naye ushahidi wake. Usiku na mchana vilianza wakati mmoja, kwa kuwa jua lilikuwa hakuna, lilipotokeza tu pakawa pana usiku na mchana. Ndivyo sivyo? Au haijakaa kichwani? Jua hakuna, manake hakuna usiku, hakuna mchana. Lilipokuwa jua sasa lipo tu, usiku ukaanza sehemu ambayo jua halimuliki, na mchana ukaanza sehemu ambayo jua linamulika. Ndivyo sivyo? Vilianza kwa wakati mmoja. Sasa vilipoanza vitu hivi kwa wakati mmoja, ilikuwa ardhi imeshaumbwa. Sasa kama imeshaumbwa, tusihesabu kuumbwa kwa ile ardhi ni siku hizi za masaa 24, sizo. Hizo ni siku za Mungu anazozijua yeye, tumwachie mwenyewe ni siku za aina gani. Tuko pamoja? Imekaa sawa? Imekaa vizuri eh? Qul, sema mwambie, a innakum, kwa hakika nyinyi, latakfuruna, mnamkanusha nani? Billadhi khalaqa al-ardha, kumkanusha yule ambaye ameiumba ardhi, fi yaumaini, kwa siku mbili, katika siku mbili akaiumba ardhi. Watajaluna lahu, na mnamfanyia yeye andadan, washirika. Abal Walid, ndio mnavyofanya hivi, mnamfanyia washirika. Dhalika, huyo aliyeumba ardhi kwa siku mbili, Rabbul alamin, huyo ndio mlezi wa walimwengu wote. Manake anakulea na wewe Abal Walid, sio wale mliowaweka kwenye Alkaaba kule masanamu, wala sio mnaoitana nyinyi kwa nyinyi. Dhalika Rabbul alamin, huyo ndio Bwana mlezi msimamizi wa viumbe wote. Atapinga hilo Abal Walid? Hawezi kupinga, kimya. Wajaala fiha, na akafanya katika ardhi hiyo rawasia, milima, min fauqiha, kutoka juu yake akaweka milima iko inaonekana juu, sawa eh? Na kuna nyingine unazungumziwa rawasia ikazungumzwa kwa chini, si ndio? Mlima ule ule juu na mlima ule ule chini, hakuna tofauti. Mlima unafanya ardhi kuwa thabiti kule juu na unafanya ardhi kuwa thabiti chini. Chini unafanya ardhi kuwa thabiti isididimie, sawa? Juu unaifanya ardhi, manake kufanya ile duara lote la dunia liweze kuwa na balance, kule lilikoinamia lisirudi kwingine. Imeeleweka? Kama unavyoiona meli ilivyotengenezwa vile, ukiona imepandishwa juu huku na chini imepelekwa chini, si ndio? Kama ingekuwa juu mzigo umewekwa juu na majumba yale, alafu haina kina iliyokwenda chini, ingepinduka tu. Sasa unavyouona mlima hivi, fikiria kama jino unavyoliona gego lilivyotokeza, alafu na lilivyopelekwa ndani, sawa sawa. Sasa kwenye dunia, kwenye mlima unauona umetokeza vile, Mungu akaujalia chini ukaenda kina, halafu tena ukasambaa sehemu kubwa tu. Kwa hiyo akaufanya rawasi, ufanye dunia iwe ni thabit, imara. Min fawqiha, juu yake. Waqaddara fiha, ndio eh? No. Wabaraka fiha, Na akatia baraka, akabariki katika hiyo dunia. Waqaddara fiha aqwataha, na akakadiria katika dunia hiyo, katika ardhi hiyo akakadiria aqwataha, vyakula vyake, fi arba'ati ayamin, katika siku nne. Haya mambo yanayozungumzwa hapa, baraka fiha waqaddara fiha aqwataha, ametia baraka katika ardhi hiyo na akavikadiria, akavipangilia, akaviweka vyakula vyake, fi arba'ati ayamin, kwa siku nne. Kwa hiyo kuna mbili za kuumba na nne ukijumlisha sita, eh? Thumma stawa ila sama, tumeruka fi arba'ati ayyam sawa'an lisailin. Hiyo ndio habari ya sawa sawa kwa wenye kuuliza. Ukitaka kudadisi, mpango ni huo. Kaumba ardhi kwa siku mbili, akaitia baraka, akaweka vitu vyake, akakadiria chakula chake kwa siku nne, zimekuwa ngapi? Sita, eh? Na Mungu alafu anakuja kusema sawaa lisailin, kwa wenye kutaka kujua elimu ndio hiyo ya sawa sawa. Tuko vizuri? Sasa utakuja geuka sasa hivi. Thumma stawa ila samai, kisha akaielekea mbingu Allah. Wa hiya dukhanun, nayo ikiwa ni moshi, bado ni gesi tu, moshi. Faqala laha, akaiambia mbingu, walil ardhi, na kuiambia ardhi, itiya, njooni, tawan, kwa utiifu, kwa unyenyekevu, au karhan, au kwa nguvu, manake kwa khiari au kwa nguvu. Sawa? Zinapewa amri mbingu na ardhi. Qalata, zikasema, ataina taiina, ya Rabbi, tunakuja tukiwa watiifu wanyenyekevu. Huyo ndio bwana ambaye ni bwana wa walimwengu wote, huyo Abul Walid, kapeleke habari hiyo. Faqadhahunna, Allah akazihukumu sasa, akaamua kuhusu hizo mbingu sab'a samawati, manake anazitengeneza, akazihukumu ziwe sab'a samawati, ni mbingu saba, fi yaumaini, kwa siku mbili. Zimekuwa ngapi? Zimekuwa nane? Nne za kutia chakula na kubariki, na mbili za kuumba ardhi, si ndio hivyo? Na kuelekea mbingu na kuiumba siku mbili, zimekuwa sio sita tena, ni nane. Ndivyo? Ndio maana nilikwambieni mtakuja niuliza maswali alafu baadaye. Zimekuwa nane hizi. Sawa. Wa auha, na akafunua wahi, manake akapangilia Allah, akazipa oda yake, akaziamrisha, akaziweka. Fi kulli samain, akaweka agizo katika kila mbingu, amraha, mpango wake. Akaifunulia kila mbingu mpango wake uwe nini. Maanake ni kiasi cha kuiambia kun fayakunu, si ndio? Nataka akili ifanye kazi kidogo. Kama vile tulivyokuwa tuko matumboni, Allah alivyozungumza, akapanga chakula chako, akaandika mambo yako, si ndio hivyo? Akaandika utakuwa mtu gani, si ndio hivyo? Ushafika duniani hapo? Bado. Kwa hiyo hivi vitu kwa Allah ndio anaumba hivyo. Anaitaka mbingu iwe hivi, tayari agizo hilo. Ardhi vyakula viwe hivi, mpaka leo bado vinatoka, vilishatengenezwa siku hiyo, tangu siku hiyo, kwa siku nne hizo. Hichi unakuchukula leo wewe kilitengenezwa siku nne hizo. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja? Wazayyanna samaa, na tukaipamba mbingu, ad-dunya, hii ya chini. Mbingu ziko saba, sio? Hii ya chini tukaipamba bimasabiha, kuipamba kwa taa. Taa zimepambwa kwa taa, ni taa ziwe ni pambo lake. Wa hifdha, na hizo nyingine hata zikionekana kuwaka, lengo si taa, ni ulinzi. Kwa hiyo ikapambwa kwa taa Na ikapambwa kwa ulinzi, ikawekewa ulinzi. Nyingine ni ulinzi zipo pale, nyingine ni taa kung'ara, nyingine ni ulinzi asipite asiyetakiwa kupita. Kuna wale yastarikuna sama, majini ambao wanataka kuiba kauli za malaika kule, ziko pale hifdha. Kwa hiyo kuingia mbinguni sio jambo rahisi kwamba anakwenda kuingia mtu yoyote. Hata ukiwa na kifaa cha kusafiria kwenda huko, huingii kwenye mbingu. Utakwenda angani tu, anga la mbali basi, lakini sio kwamba mtu atakwenda mpaka aingie mbinguni. Kuingia mbinguni ni mpango wa Mungu rasmi, wanajulikana nani unakuja, utapita njia gani upite, lakini kuna ulinzi ya kuingiliki wa hifdha, na ulinzi kuhifadhi mbingu hiyo isipitwe. Dhalik, hayo anoyaeleza Allah hayo, takdiru ni mpangilio al-aziz wa yule mwenye kushinda jambo lake akitaka liwe linakuwa, al-alim aliyemjuzi. Sikiliza maneno haya, anaelezwa mtu aliyekuwa ameleta proposal za kutaka kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaambiwa hayo uliyokuambia, dhalik takdir ni mpangilio al-azizi wa yule ambaye ana sifa hii ya kushinda jambo lake akitaka liwe linakuwa, hakuna wa kuzuia, si ndio? Baada ya kueleza sifa hizi, Mungu ana uwezo, ana ulinzi, ana nini, ni aziz. Sasa ikiwa Aziz na Muhammad ana ujumbe wa kwake, halafu nyinyi mnampinga, mtamshinda? Hamumshindi. Yule anayesikiliza pale ana akili tele. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, tena mjuzi. Huyu bwana anazungumza habari za yule ambaye ni Aziz al-Alim. Maana yake yupo kwenye kazi kubwa. Maneno yamemuingia vizuri na yeye ni mtu anayejua lugha yake vizuri. Sikiliza kinachofuata sasa. Fa in a'radu, kama watayapuuza haya niliyoyaleta. Fa in a'radu, Muhammad sumeeleza tayari. Fa in a'radu, kama watayapa mgongo, manake watayapuuza. Sawa sawa? Kama watayapuuza, faqul, waambie. Mtu akuambiwa pale yupo hayupo? Waambie andhartukum, na kuonyeni, nimekwisha kupeni onyo, sa'iqatan, kishindo cha adhabu, mithla sa'iqati adin wa thamud, mfano wa ile adhabu ambayo kilikuwa ni kishindo kikubwa cha kaumu Ad na Thamud. Aliposikia maneno haya Walid, Abal Walid alishindwa kuvumilia, akamwendea Mtume, akamuinukia, akamziba mdomo asisome, asiendelee kusoma. Amemziba mdomo, anamwambia anshuduka Allah warahim, na kuomba kwa Allah na kwa udugu tulionao. Manake hii habari ya adhabu kama ya Adi na Thamud inajulikana. Waarabu wote walikuwa wanajua habari hii ya kaumu Adi na kaumu Thamud. Bwana bwana, nini tena unatuletea habari za Adi na Thamud sasa hivi? Akamziba mdomo asiendelee kusoma, hataki tena isiendelee, akamstopisha. Na huku anataka kuinuka kuondoka, ende akaeleze habari, imekwisha. Fa in a'radhu, kama watapuuza habari hii niliyokuambia, hii niliyokuambia uambie, faqul, sema uambie, andhartukum, nimekupeni onyo na kupeni tahadhari, sa'iqatan, ya adhabu, kishindo hicho, mithla sa'iqati adin wa thamud, mfano wa adhabu iliyowakuta Adi na Thamud. Mzee yule hana akili tena, macho yamebadilika, anaona adhabu kama itamwanza yeye sasa hivi. Alichokifanya ni nini? Ni kuinuka tu. Akainuka mbio mbio, anawarudia watu wake. Watu wake walipomuona alivyoingia, kabla ya kuhitaji maelezo, wameshajua huyu uso aliondokea sio aliokuja nao, amekuja vingine. Mbona Abal Walid, malak ma waraak Abal Walid, kuna nini huko nyuma yako? Nini tena, mbona umekuja hivi?
Abul Walid anaambia acheni, acheni niwaambie. Mnauliza nyuma yangu kumetokea nini? Niliyoyasikia huko sio mashairi, sio uchawi. Huyo bwana amekuja na habari, na habari hizi nakwambieni hivi, hizi habari lazima ashinde. Akishinda, akiwashinda Waarabu wengine wote mtafaidika nyinyi na yeye. Na kama itatokea basi atashindwa, si basi mtakuwa mmeshaepukana naye. Yaani kama huyo anatusumbua sasa hivi, hii habari anoileta akishindwa, si mtakuwa mmeshapona? Lakini kama atashinda huyu, si mtafaidika nyinyi na yeye? Jambo alilokuja nalo ni kubwa, ameshaona kwamba ni lazima atashinda. Wakasema Abul Walid saharaka bilisani, ameshakuroga huyu na ulimi wake huyu. Akamwambia hii ni rai yangu bwana, mkiwa mtaichukua haya, mkiacha. Maana yake ni kwamba kwenye historia hawakutuambia alichokizungumza chote, lakini yale ya mwanzo yale, mwacheni huyu, mwacheni huyu mtu na mambo yake. Sawa sawa, eh? Wote hawa habari hii lazima waliipata, kwa sababu walikuwa wanaifuatilia hata kama hawataki kusikia. Hii ndio picha inayopatikana ya kushuka sura hii. Sasa kuna vitu ambavyo insha Allah tukikutana kuzungumza hii kuumbwa kwa mbingu, pakatajwa idadi hapa mpaka ikaonekana kama imepita. Tukikutana inshallah tuzungumze na aya nyingine inayotuonyesha kwamba idadi hapana haikupita. Kwa taswira ya haraka haraka tu, taswira ya haraka haraka, lugha ya hesabu za kawaida zipo. Unaambiwa yai moja linachemshwa kwa dakika 5 kwa mfano, yakiwa 10 utahesabu kwa dakika ngapi? Utaongeza sifuri. Si unaona kama kumbe hesabu ya namna hiyo inaweza ikaja. Basi na hapa pia pana hesabu inayofanana na hiyo, inakuja hesabu inayofanana na hiyo. Aya nyingine imeweka hesabu ya namna hiyo. Sio kwamba mayai yakiwa 10 sasa utaongeza 5 5 5. Inawezekana baadhi ya nyakati ikawa yote yale yakachemshwa kwa dakika 5 zile zile, si ndio? Basi iko hesabu ya hii mbingu na ardhi kuwa zote zikaumbwa kwa siku hii, kwa siku hizi mbili kwa pamoja. Kwa hiyo ile sita inabaki pale pale, na inshallah mtaiona kwa aya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.